Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya Amira al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya Fatimata az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwah allati hallat bi finaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqit wa baqiya al-layl wan nahar. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn wa ala ansari al-Husayn alladhina badhalu muhajahum duna al-Husayn alayhi salam. Ayuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anawazungumzia wana wa Bani Israeli, kuna aya katika Suratul Baqara ya 246 mpaka 248. Waqala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika qalu anna yakunu lakul mulk alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal qal inna Allaha astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism. Mwenyezi Mungu anasema akizungumzia wana wa Israeli baada ya kuondoka Musa alayhi salam. Kabla ya kuingia kwenye aya hii, tunataka tuone kulikuwa na jambo gani mpaka ikazungumziwa aya hii. Tunajua minal musallamati, waliokubaliana Waislamu wote kwamba Musa alikwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Twaghi Firaun. Musa alayhi salamu alikuwa na zana zake nyingi tu alizozitumia katika tablighi. Alikuwa na fimbo, alikuwa na zana za kijadi, alikuwa na vitu vingi vilivyokuwemo katika ile mikono yake yeye Musa alayhi salam. Vile vitu baada ya Musa kuondoka, vitu vile vilihifadhiwa katika sanduku, likafungwa sanduku lile. Wakawa wana wa Israeli wanakwenda kupata baraka kwenye sanduku lile, na mambo yao wakiyaomba yanatiki kama kawaida, kutokana na baraka ya vile vilivyomo ndani ya sanduku. Sio hilo tu, mpaka baadhi ya zana za kijadi ziliwekwa mle, vitu vya muhimu sana ambayo leo tunasema ni kama vile nembo ya taifa, vitu vya msingi. Kwa hiyo ukipatwa na tatizo unarejea kwenye lile sanduku. Sasa kikapita kipindi, sanduku lile likawa limepotea, likawa limechukuliwa, likawa limeibiwa. Hali ikaanza kuwabadilikia wana wa Israeli, hali ikawa ni ngumu, matatizo yakazidi. Mwisho wakaona lazima tukapambane na maadui waliochukua sanduku ili tulirejeshe mikononi mwetu. Hapo ndipo walipomuomba mtume wao, wakamwambia kwamba tuchagulie, muombe Mungu wako atuchagulie mfalme. Mtu huyo Tusaidiane naye katika kupigana vita kurejesha sanduku. Nafikiri tuko pamoja hapo. Mwisho akawaambia, hivi kweli nyinyi Mungu akiwaandikia kupigana mtapigana? Wakasema tutaacha kupigana vipi wakati sisi tumedhulumiwa? Akamwambia mtume wa waqala lakum nabiyuhum inna Allaha ba'atha lakum Taluta malika, Mungu amewachagulia nyinyi Talut kama ni mfalme. Qalu anna yakunu lahu almulku alaina, atakuwaje ni mfalme juu yetu, atuongoze katika jambo hili? Wa nahnu ahaqqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi. Walam yuta sa'atan min almal, hana pesa, na wakati sisi tuna pesa, tutaongozwaje na mtu asiyekuwa na pesa? Qala inna Allaha astafahu alaykum, Mungu kamchagua juu yenu. Wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, Mungu amempa elimu, amenikunjulia kwa upande wa elimu na kwa upande wa mwili, ana nguvu. Labda Taluti ni nani? Kwa nini walimkataa wana wa Israeli? Inasemekana alipowaambia maneno haya, thumma akhbarahum nabiyuhum anna Allah ta'ala qad ba'atha lakum Taluta malika alayhi yuqalu. Sasa hapa kwenye nukta ya muhimu, Talut mjue ni nani? Kwa nini walianza kubishana? Ile aya imekuja baada ya kuwa wamemtambua Talut, lakini hapa maneno yanataka kukupa kwamba Talut alikuwa ni nani kabla hawajamtambua. Yuqalu inna Taluta hadha kana saqaan faqiran jiddan, alikuwa ni mnyweshelezea mabustani huko, yeye kazi yake ni mabustani, mboga mboga nini huko mashambani. Tena sio hivyo, faqiran, alikuwa ni mtu fakiri mno. Ghaira maarufin bainahum, walikuwa hamjui, ni mtu tu anaishi, hatambuliki katika jamii. Waqila innahum lam ya'rifuhu lilwahalati alula, mwanzo walipotajiwa kwamba Mungu kamchagua Talut awe ni malikan, aongoze msafara wa jeshi, hawakumtambua. Kaanza kuulizana wao kwa wao, ni nani huyu Talut? Nani? Si mnajua vikao, nani anaishi wapi? Mbona hatumjui huyu mtu? Wa akhadhu yufakiruna fi man yakunu Talut hadha, huyu Talut atakuwa ni nani mpaka atajwe kwenye kikao hiki? Sawa eh? Falamma arafuhu, ndio yule yupo katika kile kijiji, yupo sehemu fulani, wakamtambua. Falamma arafuhu ihtakaruhu, kumbe ndo yule. Wastankaruhu an yakuna malikan, haiwezekani shekhe, tuchaguliwe mtu kama huyu kwa sababu ya kurejesha kitu cha thamani hiki? Hapana. Liannahu faqirun laysa lahu malun, lianna almala, wakiwa wanasema alilla, lianna almala mimma yu'inu alhakima ala taqalludi mahami mansabihi wa muwajahati alazmat, kwa sababu mali huwa inamsaidia mfalme katika jambo la uongozaji wa vita. Sasa hana mali, huyu atatuongoza vipi huyu? Je, lakini Mungu alizungumza vitu viwili. Huyu hakuwa kiongozi kama kiongozi, isipokuwa ana elimu na ana nguvu ambazo ndio sifa za kiongozi. Saha jamaa? Jayyid, alilmu walquwa. Jambo jingine, Mwenyezi Mungu amemchagua. Mungu kamchagua. Mungu kamchagua awe kiongozi. Kama mnahitajia hili sanduku lirejee salama salmini, basi huyu Talut lazima aongoze msafara wa jeshi.
Lakini wakampinga kwa sababu ni fakiri, ni miskini. Fakana Talut ladaihi miza zaida an qaumihi fil ilmi wal quwwa khasan. Talut aliwazidi, akawa na elimu na akawa na nguvu. Sifa hii hawajaitambua wana wa Israeli kwa sababu walimhitajia mtu atakaowaongoza vitani. Walisahau ya kwamba kiongozi, sifa ya kiongozi lazima awe na nguvu. Khasan annakum aradu malikan yuqatiluna ma'ahu dhidda a'dai, wanataka mtu apigane na maadui zao, vipi atakuwa hana nguvu? Jayid. Baada ya kisa hiki nafikiri tutaingia kwenye mada yetu. Tunazungumzia historia fupi ya Saidina Ali. Ukweli utabaki kuwa ukweli kama alivyosema Sheikh Al-Mudhaffari katika kitabu chake, innal haqiqa la tatabaddal wala tataghayyar bitaghayyuri at-ta'birat wal idrak. Ukweli utabaki kuwa ukweli hata kama maneno yatabadilishwa, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Utambue hivyo. Hakuna anayepinga ya kwamba Amirul Mu'minin Ali amezaliwa katika Kaaba. Hakuna. Yaani nyumba ya Mungu, kazaliwa kwenye nyumba ya Mungu na amepata shahada katika nyumba ya Mungu. Kapigwa upanga akiwa anaswali. Hii inaitwa minal musallamat. Hakuna anayepinga ya kwamba Saidina Ali alimuoa binti ya Bwana Mtume Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hii ni minal musallamati, watu wote wanakubali. Hakuna anayepinga ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
alimtanguliza mno Saidina Ali, na nitakuja kukwambia kuna sehemu ambayo inawezekana katika wasomaji wa historia hawakuliweka wazi hili, lakini malengo ya Bwana Mtume ilikuwa nini? Vita ya kwanza aliyepigana Saidina Ali ilikuwa ni Al-Badrul Kubra. Katika vita hii kulikuwa na sanadidu la Arab, wale viongozi wakubwa wa Arabu. Lakini katika kushirikiana Saidina Ali, vita hii ilikuwa kali mno. Waliuawa watu wafuatao: Alwalidu wa Shaiba wal Asi wa Hanzala wa Tu'ma wa Naufal wa ghairihim min sanadidi al-arabi wa shujaani al-mushrikin. Hao watu waliuawa katika vita hii ni mashujaa wa Kiarabu, Saidina Ali akiwa mstari wa mbele, Bwana Mtume akiwa anamtizama Saidina Ali. Sah, inaonekana alikuwa na nguvu sana Saidina Ali. Jayyid. Wa thabata fi ghazwati Uhud, akathibiti katika vita vya Uhud. Walam yafirra, hakukimbia. Wabakia muhamian an rasulillah, akawa anamkinga Bwana Mtume. Wayarudda anhu al-aada, anamzuia maadui asimkute Bwana Mtume. Wa kutila abtalul mushrikin, wa qatala abtalal mushrikin, akawa amewaua wale viongozi wa washirikina. Hatta nada Jibrailu la saifa illa dhulfiqar wala fata illa Ali. Hakuna upanga uliotumika kuitetea dini isipokuwa upanga wa Saidina Ali, na hakuna kijana ambaye kajitolea kwenye dini ya Kiislamu isipokuwa Saidina Ali. Haya maneno ni Jibril alayhi salamu anayesema. Jayyid. Ukija katika fi ghazwatil ahzab ambayo inaitwa ni ghazwat Khandaq, Vita vya Khandaq alimuua mtu anaitwa Amr ibn Wud al-Amiri, wa kana dhalika fi Shawwal, fi shahri Shawwal fi al-aam al-khamis min al-hijra, mwaka wa 5 toka mtume alitoka Makka kuja Madina, vita hivi vilitokea. Jayyid. Kwa ikhtisari, baada ya bwana Saidina Ali kumuua kijana huyu, alisema hivi maneno yafuatayo: dharbatu aliyin yawm al-khandaq ta'dil ibadata thaqalain, pigo la Saidina Ali kumpiga kijana huyu ni sawa sawa na vitendo vya waja vya umri wao wote, havitofikia pigo alilolitumia hivi. Alikuwa ni Saidina Ali. Saidina Ali mrudishe katika vita vya Khaibar, alipokutana na yule mtu anaitwa Marhaba, alimuua bila wasiwasi na kubeba lile geti na kuingia nalo likawa kama jisir. Tuachane na hivyo, rudi katika vita ambavyo hakushiriki Saidina Ali. Ni vita moja kwenye historia. Baada ya imani ya juu mno Bwana Mtume kuwa anamwamini, ni vita vya Tabuk. Vita vya Tabuk hakushiriki Saidina Ali. Kwa nini na kwa sababu gani? Bwana Mtume alipata taarifa ya kwamba mji wa Madina unaweza ukavamiwa, na si vizuri mkakutwa na vita ndani ya kijiji, ni bora mtoke mkawapokee huko kwa huko, juu kwa juu, mipakani huko. Wakatoka jeshi lote, isipokuwa Bwana Mtume alimwambia Saidina Ali, wewe baki, uwe usimamizi wa Madinatul Munawwara, msimamizi watoto, akina mama, wajane, walemavu, kila sampuli, wewe ndo kiongozi, na kuacha hapa. Hapo ndo mahalo shahidi, muone kwa nini Bwana Mtume amchague Saidina Ali. Hivi jambo la kuwasimamia watoto linahitajia mtu kama Saidina Ali? Haitajishe. Wakina mama wataambiwa kuweni makini na watoto wenu, si tunatoka, inatosha hiyo. Wazee wataambiwa nendeni mkajifiche mpaka tutakaporudi, inatosha. Lakini kwa nini Saidina Ali aachwe? Kwa sababu Mtume anaamini ya kwamba lau tukiwa tunafuata msafara kuwafuata maadui, wakaja wakatuzunguka hatujui, wakavamia Madina, huyu anaweza kuwazuia yeye mwenyewe bila kusaidiana na mtu. Hahitaji swala watu hiyo. Narudia, unapoachwa wewe mwenyewe kijijini, ni kwamba kitakachokumbwa chochote kitakachojitokeza una uwezo wa kukihimili. Kwa hiyo wewe Saidina Ali baki, na hakubakishwa na mtu ambaye atasaidiana na wewe, hamna. Na yeye wala hakuuliza kwa nini anabakishwa. Kwenye muakhat, baada ya Bwana Mtume kutoka Maka kuja Madina, Bwana Mtume akaunga undugu kati ya Muhajirina na Ansar. Saidina Ali alizungumza, umefanya undugu kati ya Muhajirina na Ansar, umeniacha mimi. Akamwambia anta akhi fi dunya wal akhirah. Lakini siku anaachwa pale kwenda kwenye vita vya Tabuk, hakuongea, akijua kwamba hii ndio sehemu yake. Ndugu zangu, Saidina Ali alikuwa anasifika hivyo kwa upande wa nguvu na sifa za kiongozi kama tumezisikia kwa Talut, hizo sifa zilikuwa kwa Saidina Ali. Kwa upande wa elimu ambayo sifa alikuwa nayo Talut baada ya kuchaguliwa na Mungu, ni zadahu bastatan fil ilmi, Mungu amempa elimu. Elimu ya Saidina Ali Bwana Mtume, jamani, Bwana Mtume anapoongea lazima utambue ni kiumbe gani anaongea. Anasema ana madinatul ilmi wa aliyun babuha faman arada almadinata faliyatiha min babiha, mimi ndo jiji la elimu na Ali ni mlango wake. Jamani, jiji la elimu na mlango kuna mahusiano gani? Ni kwamba wewe, mimi kama jiji nina milango. Sio kaswali kadogo unauliza kaswali, nataka kuuliza jambo moja kwa moja kwa Bwana Mtume. Kwanza pita kwa Ali. Ali akishindwa basi atakuruhusu uje kwangu. Niambie ni swahaba gani aliwahi kumuuliza Saidina Ali akawa ameshindwa? Hakuna. Hakuna. Hakuna swahaba yeyote aliwahi kutamka tamko saluni kabla antafkiduni, niulizeni kabla hamjanikosa. Mwingine aliwahi kuzungumza kwa njia ya mizaha, niulizeni kabla hamjanikosa. Akaulizwa swali tofauti kati ya mnyama anayezaa na anayetaga ni nini? Ambia man qala lakum inni a'lamu kulla shay, nani kawaambia mimi najua kila kitu? Tofauti ya mnyama anayezaa na anayetaga. Anayezaa masikio yake yanaonekana waziwazi, anayetaga masikio yake hayaonekani waziwazi, na baki ni shimo. Saidina Ali alikuwa na elimu ya kila kitu. Ihtiyajul kulli ilayhi fil kulli wastighnauhu anhu dalilu ala annahu imamul kulli fil kulli. Kama nitakuwa sijakosea ibara hii. Allah. Ihtiyajul kulli ilayhi, kumuhitajia watu wote Saidina Ali, wastighnauhu anil kulli, na yeye kuto kumuhitajia mtu yeyote, dalilun ala annahu imamul kulli fil kulli, ni dalili ya kwamba yeye ni imamu wa watu wote katika kila kitu. Huyo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa ni Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Bwana Mtume anahama kutoka Makka kuja Madina, hana hata wasiwasi. Anamwambia Bwana Mtume, nenda, mimi nipo hapa kitandani, watakapokuja nitawajibu maswali yote watakayoyauliza. Aradtum qatla Muhammadin fawajadtumuni, mmetaka kumuua Muhammad basi mmenikuta. Shekhe, hakuna kitu kwamba wanajua Bwana Mtume kalala pa.
Abdurrahman ibn Muljim alipokokotezwa kwenda kumuua Saidina Ali, shangaa sana, vipi mtu kama yule Sanadidu la Arab ameua watu wazito mno, na Waarabu walikuwa hawaachi historia, wanaandika historia zinasoma. Ambia la, huyu akiwa kwenye swala, akiwa anasali, huyu jinsi anapomwelekea Mungu mpaka anakuwa hisia zote zinamtoka yeye na Mungu. Ukimleta kwenye swala, shekhe, huwezi kumkuta kama Saidina Ali. Miba iliyomchoma vitani, watu walikuwa wanasema kama unataka kuitoa miba hiyo akiwa katika swala. Mwingine anaweza kuona jambo la ajabu sana, vipi mtu usihisi hivi? Usome katika Kisa cha Yusuf, wale akina mama waliyekata mikono yao bila wao kujitambua, kwa sababu ya kuweka fikira katika kitu kimoja. Au hii haijawapitia? Ipo fikira, ukiiweka sehemu moja, viungo vinawezekana hisia usihisi kitu chochote. Walikata vidole vyao kwa sababu ya kumtizama Yesu, mpaka wakasema Aisha, Huyu si mtu wa kawaida, huyu ni malaika. Wanakuja baadaye, wanatizama mikono inatoka damu, wanashangaa imekuweje. Fikra ikiwa sehemu moja huwezi kuhisi kitu chochote. Sayyidina Ali alikuwa hivyo kwenye ibada, kwenye uchamungu, hakuonekana yeye. Siku miongoni mwa siku akiwa na jeshi lake anapita katika miji ya Kufa, Sukara, chochoro za mji wa Kufa, kama kiongozi anasubiana na watu, akamkuta mtu anaomba anaomba. Saidina Ali akasimama, sema ma hadha? Masahaba akamjibu hadha yahudiyun. Sema la, sijauliza kuhusiana na uyahudi wake. Ma hadha, wengine naswarani, huyu mnaswara. Akasema la, hiki kitendo ma yafalu ma hadha. Akaambiwa kwamba, wakaambiwa itoke pesa katika Baitul Mali iwe inampatia mtu, kwa sababu hakuwa anapenda kumuona fakiri na mtu anaombaomba barabarani. Lakini nguvu zake zilitumika katika kutetea haki, katika kuamrisha mema na kukataza maovu. Muulize Saidina Ali aliishi vipi na watu. Huyu Saidina Ali, yeye kwake kulikuwa hakuna tofauti, tofauti hakuna. Yeye alikuwa na watu wa sampuli yeyote, wa aina yeyote. Hawa ni maimamu maasumun. Sio hivyo tu. Kwa kumalizia, jambo la Ghadir ni jambo limejitokeza baada ya kila mmoja kuwa anajua Saidina Ali ni nani. Mtume alitosheka, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, basi, kwa sababu kila mmoja anamjua. Fahadha aliyun maulahu. Allahumma, ni dua tulikuwa inakamilishwa pale basi. Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wa khadhul man khadhala. Huyu alikuwa ni Saidina Ali. Alipoondoka, saa zingine kuna mtu anaweza kujiuliza, mtu gani unapigwa upanga na mtu hakutoa maamrisho ya moja kwa moja na yeye akauawa, aliwekwa. Jamani, kama nikifa na upanga wangu huu aliyenipiga, nikifa kupitia kifo hiki, basi na yeye apigwe upanga kama alivyonipiga. Kwa hiyo Abdurrahman ibn Muljim akachukuliwa akaenda kuwekwa sehemu hapo, isubiri je Saidina Ali atakufa au la. Siku anasubiriwa, alikuwa Saidina Ali hali kitu chochote mpaka auliza, mmempelekea Abdurrahman ibn Muljim chakula? Sawa jamaa, mmempatia maji, mmefanya hivi? Jamani, nikiondoka fala tumathiluhu, msije mkamkata viungo kimoja baada ya kingine, kwa sababu Bwana Mtume aliniambia kwamba atamthil haufai hata fil qatl aqul, kumkata mtu kiungo kimoja kimoja unamuua, lakini kwa kumkata kiungo kimoja kimoja haifai hata kwa mbwa wa kichaa, huwa msimfanyie hivyo. Huyu ni Saidina Ali. Kwa nini asiwe imamu wako wewe? Kwa nini asiwe kiongozi wako baada ya Bwana Mtume? Huyu mtu wa namna hii ndiye aliyemlea al-Imamu al-Hussein salawatullahi wasalam. Alimlea mtu ambaye anajua anatoka anaenda kufa, lakini hana wasiwasi.
kwa sababu ya malezi aliyokuwa nayo. Ndugu zangu, Sayyidina Ali ni yale tunayoyazungumza ni yale ambayo yameandikwa na historia. Je, yale ambayo Banu Umayya waliyasambaratisha ni mangapi? Hatuyajui, ni mengi mno, mengi mno. Sayyidina Ali kwa upande wa elimu aliwahi kuzungumza kwamba allamani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alfa babin wastanbattu min kulli babi alfa babi. Mtume amenifundisha mimi milango 1000 ya elimu, mlango, na mimi nimetunga kupitia kila mlango milango 1000. Mimi nadhani vikao kama hivi Sayyidina Ali hatoshi, hatoshi kabisa, lakini ma la yudraku kullu la yutraku jullu. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.